Timbwili liliibuka pale Rais wa Simba Evans Aveva aliposema kuwa kamati imeomba iongezewe muda wa kukusanya maoni. Wanachama wa Simba hawakukubaliana na ombi hilo, wakitaka kila kitu kimalizwe hapo hapo. Kudhihirisha wanachokitaka, wakaanza kuimba. Baada ya presha kuzidi, Rais Aveva akaanua ngoma juani kwa kutangaza kuwa wameridhia kufanya mabadiliko. Hali ilikuwa tete zaidi wakati wa kutoka ukumbini, ambapo Rais Aveva alitoka chini ya ulinzi mkali huku wengine wakimzonga kwa kuimba. Kwenye mahojiano, Aveva akaanza kwa kutudanganya kwa kusema kuwa hali ilikuwa shwari ukumbini.
Na si kwa utulivu tu, napenda niwashukuru kwa kuhudhuria, wamehudhuria kwa wingi, nadhani akidi mliona, na wamekuwa watulivu katika kipindi kizima cha mkutano. Maazimio yote yamepita na nashukuru kikao kimemalizika salama.
Kisha akazungumzia walichokubaliana.
Wao walikuwa na mapendekezo aina mbili, kuwa na reformed membership na kuwa na shareholding, yani kwa mfumo wa hisa. Kwa hiyo kilichoazimiwa leo kwa msingi kabisa ni kukubali kuwepo kwa mabadiliko ya uendeshaji. Hicho ndio cha msingi.
Mabadiliko gani ambayo yamepitishwa?
Ndio hajapitishwa kama ni mabadiliko yanakwenda kwenye hisa au kwenye reform, kwa sababu hiyo ripoti haijakamilika.
Aveva akazungumzia azma ya Mohamed Dewji kutaka kuwekeza ndani ya klabu ya Simba.
Nadhani yeye alikuwa anataka tu kutengeneza awareness kwa Watanzania au awareness kwa Wanasimba kwamba yeye ana interest hii, lakini itakapokuja kitaratibu, nadhani na nahisi na namuomba basi iwekwe katika maandishi kwamba mimi Mohamed Dewji PO Box fulani nataka kununua hisa za Simba 51 kwa thamani ya shilingi bilioni 300. Tutakaa maadamu tumeshapata idhini sasa kutoka kwa wanachama ya kufanya maboresho. Sasa hapo mchakato mzima utakuwa ni rahisi kweli.
Wanachama wa Simba wamevurugwa, wapo wanaoshangilia na wengine hawajui kilichoamriwa.
Leo hii ukiridhia mabadiliko afu uelewi unaenda kufanya mabadiliko lini, nini kinachofuata. Kwa hiyo wanasimba wenyewe wanachama hatujafanya jambo la busara, kwa maana kwamba hatujafikia hitimisho la sisi kutoa yetu na nini kifanyike kuanzia mkutano huu wa leo. Kwa hiyo mimi naliona hili kwamba viongozi kwa kuwa wamefeli na wao walitaka hili liwe daraja kwao wavuke leo, na wamefanikiwa, wamevuka kwenda mbele. Kwa hiyo hatujui mabadiliko yatakuja kufanyika lini na yatakuwa ya aina gani.
Na mkutano wa leo sisi tulikuwa tunaulizwa tu kwamba mnataka mabadiliko, ndiyo tunakubali mabadiliko, lakini kuna mchakato. Watu wengine hawajui maana hisa, watu wengine hawajui maana ya mabadiliko, lakini leo sisi tumekuja kuridhia, na rais pale kasema kwamba je, mnakubali mabadiliko? Sisi tukakubali.
Kwanza sioni kama kuna maamuzi yamefanyika, nimeona ni vurugu, watu wamepiga kelele, wamebishana kati ya wanachama na viongozi wao, na matokeo yake mkutano umevunjika.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.